Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabi wasallam. Karibuni tena katika kipindi hiki cha Dawa Mitaani. Leo tuko katika mtaa wa Githurai 45, tukiwa huku Darajani, ikiwa ni katika harakati za kujua mambo ya Mwenyezi Mungu. Hii sio mambo ya siasa. Wengine wanashangaa, wanashindwa imekuwaje, hii ni TV gani? Hii ni TV inazungumzia mambo ya Mungu peke yake. Habari gani mama?
Mzuri.
Uko salama?
Iko salama kabisa.
Mimi naitwa Yusuf, mimi ni Muislamu. Sijui wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Nancy. Mi
Nancy. Mkristo. Unaenda kanisa?
Eh.
Unaonaje hivi tokea corona ikuje, haya mambo unayaonaje hapa? Hii dunia unaiona vipi?
Ninaona kama dunia inaisha kwa saa hii.
Unaona kama dunia inaisha? Na sasa wakati unapokwenda kanisani kipindi kama hiki, mnapokuwa kule kanisani ni juhudi gani mnafanya?
Kuomba tu Mungu.
Mnaomba Mungu. Ushawaisikia Uislamu? Na Waislamu unawajua?
Eh, nawajua.
Huu Uislamu unausikiaga vipi ama unaujua vipi?
Si ni mandugu zetu tu.
Ni madugu zetu. Okay, kwa hivyo wewe huna chuki yoyote dhidi ya Waislamu?
Sina chuki yoyote.
Naam. Na hivi ushawahi kusikia kwamba Yesu alikuwa Muislamu?
Sijai sikia.
Hata siku moja hujawahi sikia? Hakuna mahala ushawahi sikia? Na leo nikakuonesha kwamba Yesu alikuwa Muislamu, unaweza kufuata Uislamu?
Hapana.
Kwa nini sasa?
Mimi nimeamini tu kuwa Mkristo tu.
Na kuwa Mkristo, unapoamini kuwa Mkristo unafuata nani?
Sinafuata tu Yesu.
Na sasa kama Yesu, najua mimi ni Muislamu ndio. Lakini najua kweli Yesu alisema mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hiyo maneno naamini
Naamini.
kwamba hauwezi kwenda kwa Mungu mpaka ufuate nani?
Nafuata Yesu.
Mimi kuna andiko moja napenda nikusomea ya Biblia wakati ninapoondoka na kuelekea na kuzidi kuongea na watu. Napenda nikusomee Luka 4:16. Nikuoneshe Yesu alikuwa Muislamu.
Luka 4.
16. Hiyo ni kitu mpya hujawahi sikia najua, si ndio?
Sijai sikia hiyo.
Maana wewe unaenda kanisa, si ndio? Na sijasema usiende kanisa. Kanisa wewe nenda, lakini ujue Yesu alikuwa anaenda hapa. 4:16 Luka.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Naam. Ndio. Naam. Kama ushawaisoma hiyo andiko? Unaijua?
Aliingia sinagogi lakini hakuingia kwa Waislamu.
Sinagogi ni nini?
Si ni kanisa.
Ni kanisa. Hebu muoneshe hii Biblia. Unajua sisi ni Waislamu lakini kidogo hii Biblia tumenunua ili kuonesha ukweli. Hebu angalia mwenyewe hapo mama. Na mununue mati pia hapa. Angalia hapo inasema nini?
Sinagogi maana yake ni msikiti ya Wayahudi.
Ni msikitini wa Mayahudi. Ya Wayahudi.
Kumbe Yesu aliingia wapi?
Msikitini kwa Wayahudi.
Msikiti. Wayahudi ni kabila, ni kama hapa Kenya wengi ni Wakikuyu hapa Githurai, sawa? Kuna msikiti hapa Githurai ndani, hiyo ni ya Wakikuyu. Lakini dini yao Waislamu, si ni kweli? Sasa hii nayo ni ya Wayahudi, dini yao inakuwa
Waislamu ama?
So Yesu alikuwa ni
Hata sijui hapo.
Muislamu. Hivi
Hiyo.
vipi habari ndugu yangu?
Hapo.
Ati
Hapo nimechanganyikiwa mimi. Mmenichanganya kweli nyinyi.
sisi hatukuchanganyi, tunakuonesha ukweli. Hata ukisoma Mathayo 26:36, hebu sikiliza hiyo inasema nini?
Mathayo
Yaani Uislamu ilikuwa ndio dini ya kweli. Na leo watu wakifuata Uislamu, hii mashida ya corona itaisha. Sikudanganyi. Ukweli. Haba, yani dada uamini hivyo?
Hapana.
Haki Uislamu unafundisha watu wa muabudu Mungu. Na hii shida yote imekuja kwa sababu tumekataa Mungu.
Hiyo ni kweli.
Si ni ukweli? Alafu ukiwa Muislamu naona kama wewe dada, ukivaa ile mavazi marefu hivi, bas Mungu anafurahia.
Hiyo sikatai.
Lakini ukiwa hivi Mungu afurahia pedi.
Kwa nini?
Kwa nini? Twende katika kitabu cha Kumbukumbu la Taurati kuhusiana na mavazi 22:5.
22:5.
Unajua sisi tunatembea kidogo kukumbushana maneno ya Mungu kwa upendo, sio kwa ubaya, sio kwamba tunachukia Wakristo. Wakristo ni ndugu zetu, si ndio? Haya, soma.
Mwanamke asivae mavazi ya mpasao mwanamume,
Hiyo ni Taurati, Deuteronomy 22 verse 5. Inasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume,
wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke.
wala mwanaume. Umesikia hiyo?
Eh.
Unauga mkono hilo andiko la Biblia.
Eh.
Ikiwa unauga mkono inatakana na wewe uvae kaguo.
Karefu.
Si unaona?
Sasa Waislamu wasichana wavangi trouser.
Haifai. Mtume Muhammad anatuambia katika
Eh.
Si wanapanga hizo mabuibui alafu mnavaa mitoki ndani.
Qur'ani, katika hadithi.
Eh.
Hiyo ya huko ndani unaficha kweli mama, lakini hivi sio vizuri. Ni Biblia, sio mimi.
Na mbona mnasema ati mtu akiamka Muislamu amke na mguu ya white light? Mbona kwa kitanda ukanyange light fast?
Light ni kwa sababu kila mkono wa kuume, mguu wa kuume, chochote, the right hand is always the better. Unaona? Unaona hata siku ya kiyama Mungu anasema wema watawekwa mkono wa kuume, wabaya watawekwa mkono wa kushoto. Kisha wataambiwa wale walioko mkono wa kuume, ingieni katika bustanini paradise. So the right hand, right leg, hiyo ni sawa kabisa. Ukiingia mahala kama choo mama, unatakana uingie na left leg. Wakati unatoka, unatoka na right. Ukitoka kwa nyumba yako, wakati unaenda kutafuta riziki ya halali, unaenda kazini, unatoka na mguu wa kulia. Tena unatanguliza jina la Mungu. Naam.
Nikuulize, hizo mambo za mguu wa kulia na kushoto zimeandikwa kwa Biblia?
Upande wa kulia kushoto imeandikwa katika Biblia, lakini haikusema mguu.
Eh.
Unaona? Hata saa inaanza kulia ikielekea kushoto. Unaona? Alafu watu wa motoni wanakaa kushoto. Kushoto.
Wa motoni?
Yesu mwenyewe
Wagani?
Wale wataingia kwa
anauliza wagani?
jehanamu.
Wale wataingia kwa jahannam. Yesu mwenyewe ako mkono wa kuume. 7 Matendo ya Mitume 7:52.
Matendo ya Mitume 7:52.
Ndio.
7:52.
Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume.
Naam.
Inasema hivi. Ni yupi? 7:57.
55.
55. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Huyu ni mwanafunzi, nitakujibu mama. Yule mwanafunzi wa Yesu ambaye ni Petro alikuwa amejaa Roho Mtakatifu.
akakaza macho yake akitazama mbinguni,
Alikaza macho yake akitazama mbinguni,
akaona utukufu wa Mungu
akaona utukufu wa Mungu.
na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Wa nani? Unaona hata Yesu anakaa the right hand.
Hand side.
So the right hand, yani kila kitu kikianza upande wa kulia kinakuwaga ni kizuri. Hata ukitoka kwa nyumba yako, ukitoka na left hand, left leg, hiyo ni ndilo. Hata kazi huwezi pata vizuri mpaka uanze kwa mguu wa kuume. Unaambiwa utoke na mguu wa kuume kwako. Tena wakati unatoka nyumba yako utagulize jina la Mungu, utapata kazi kama una kazi.
Eh. Sawa.
Ukitoka katika nyumba yako unatoka hivi unasema Mungu nisaidie, mimi niko naelekea kazini ama naenda kutafuta kazi. Lakini kushoto, kushoto always sio sawa. Unaona hata Waislamu wakila wanakula na mkono wa kulia, lakini wakienda choo, unajua kuna watu husema Waislamu ni wachafu, wanaendaga na mikebe chooni. Akienda choo hatumii mkono wa kulia, anatumia left hand. Hii gũkũ tũgwĩtaga guoko kwa mai. Tũtitũmagĩra thĩinĩ tũkĩrĩa irio. Wakati unakula unatumia the right hand.
Kwa timu mkono yako ni left.
Umezaliwa ukiwa lefty.
Ulazimishe sana kutumia right hand. Hata kama wewe ni your left hand, wakati wa kula ujilazimishe sana kutumia the right hand, mkono wa kuume.
Kwa hivyo mtu wa left hawezi barikiwa.
Atabarikiwa, lakini wakati wa kula, unaona, na wakati wa kwenda choo, hata kama ni Muislamu, hata kama ni lefty, atumie left hand kujiosha, lakini kula ajilazimishe, utazoea. Everything, kila kitu kinahitaji practice.
Na wenye wamesucceed, wenye wa left wamesucceed kimaisha.
Sio makosa, hatujasema huwezi succeed.
Unasikia, unaweza kusucceed hapa lakini kule ukaanguka mtihani.
Kusucceed hatuzungumzii. Tunazungumzia mambo ya kule.
Na mbona mtusomei Korani mnatusomea hiyo? Mnafaa kuwa na Korani mnatusomea.
Kwa hivyo lefty
Hata Korani tuko nayo.
Qurani pia naam.
Sema.
Hata urithi ufalme.
Hatarithi. Hatujasema hatarithi. Mimi nilikuwa nazungumzia maisha kawaida ya mwanadamu vile unafaliwa kujizoelesha, lakini sikusema kwamba kama umezaliwa left hand hautapata uzima. Hiyo sio mistake yako. Mungu ndiye amekuumba vile.
Sasa kiufupi mlikuwa mnataka aje?
Bora tu ufanye vitendo vyema, vitendo vya kumridhisha Mungu, utarithi ufalme. Lakini kama ufanyi vitendo, jina halipeleki mtu popote. Hata ninaposema Waislamu, kuwa ukiwa Muislamu utaingia paradise. Sio kuwa Muislamu uitwe Muhammad huku unalipua watu, hakuna mahala unaweza enda. Ama wewe ni Muislamu unaitwa Hassan, wewe unapiga geta, hakuna uzima. Uzima unapatikana kwa matendo mema, sio jina. Ati pengine nimesilimu mimi naitwa fulani, hiyo haikupatii uzima. Lazima kwanza iambatane na matendo mema, lakini uzima haupatikani isipokuwa kwa Uislamu. Hiyo ndio nasema.
Kuna hiyo ni
Ai, hebu angalie saa hii, hakuna nabii yoyote aliyekuwa Mkristo. Kuna mtu anaweza nionyesha mtume aliyekuwa Mkristo hapa? Hii Biblia. Hakukuwa na kanisa hata wakati wa Yesu. Kanisa ya kwanza ni ya Roman Catholic. Inaitwa St. Peter, iko Rome. Yesu ni akinyete Roma. Yesu hakufika huko Italy hata siku moja.
Kwa hivyo in short unasema Wakristo hataenda.
Sasa in short tumwandike Wakristo wakue.
Hawezi ingia mpaka ukuwe Muislamu.
Niulize swali, nikizaliwa kwa nchi yenye sijawahi muona Muislamu ama ushago huko ndani kabisa, nizaliwe na nilelewe huko, nifike umri na nifariki sijaona Uislamu mahali. Kuna ushago ndani kabisa mahali.
Hakuna kitu kama hiyo. Hauwezi kufa katika hii dunia bila kufikiwa na Uislamu, hata iwe ni ushago wapi ndani. Lazima kuna siku moja.
Muhammad na mimi niamini Yesu.
Hebu sikiliza Qurani inasema nini? 16:36 Qurani. Alafu huyu madam alikuwa na maswali mazuri sana. 16:36 Qurani.
16.
Gũtirĩ hingo ũngĩkua ũtarĩ wakinyĩrwo nĩ Ũithĩramu. Gũtirĩ mũndũ ũkuaga atarĩ akinyĩrwo nĩ ũma. Haiwezekani. Hata kama uko kule mashambani.
Nikuulize, tuseme nyinyi mmeamini Muhammad kwa nini?
Nitakujibu. Anauliza dada, tunaamini Muhammad kwa nini? Nitamjibu, nitakujibu.
Uzima wa milele.
Haya, soma hiyo.
Hakuna na bila asikiza basi.
Sikiliza Qurani, ulisema hatusomi Qurani.
Ulisema tusome Qur'an ndio tutasoma.
Sikiliza Qurani.
Na bila shaka tulimpeleka mtume katika kila umma ya kwamba mwabuduni Mwenyezi Mungu na mwepuke ibilisi muovu.
Kila umma gũtirĩ ndũrĩrĩ ĩtarĩ yakinyĩrwo nĩ mũndũ wa kũmũhenia.
Kuna Wakisii hapa.
Hakuna umma ama watu ambao hawajawahi fikiwa na mtu wa kuwaonya.
Monavi.
Hauwezi kufa, twende polepole.
Nabii.
Haya, hapa kuna dada ameuliza kwa nini tunamfuata Muhammad. Huyu dada hapa ameuliza kwa nini sisi tunafuata Muhammad. 11:17 Qurani. Sikiliza kwa nini.
11.
17 Qurani.
Basi je, mtu aliye na dalili wazi toka kwa Mola wake,
Sikiliza. Muhammad ni mtu aliye na dalili wazi iliyotoka kwa Mungu.
naye ni Nabii Muhammad,
Ambaye Muhammad ni nabii. Muhammad si Mungu, si mtume, yani si nini, si mwana wa Mungu, ni mtume wa Mungu, samahani.
si mwana wa Mungu, na anaifuata dalili hiyo shahidi atokaye kwake Mwenyezi Mungu, nayo ni Qur'ani,
Ndio. Na Muhammad anafuata hii Qurani.
na kabla yake kilikuwa kitabu cha Musa
Na kabla ya Qurani kuja kulikuwa na kitabu cha Musa,
kilichokuwa kiongozi na rehema,
ambacho kitabu cha Musa kilikuwa ni kiongozi na pia kilikuwa ni rehema. Kitabu cha Musa kilikuwa kinaongoza watu na kilikuwa ni rehema kutoka kwa Mungu.
nao ni Taurati
Ambacho kitabu cha Musa kinaitwa Taurati,
ambayo ilitaja habari ya Nabii Muhammad.
na Taurati imetaja habari ya Muhammad. Ukirudi kwa Taurati utajua Muhammad. Muhammad ametajwa hapa katika Biblia. Hakuna mtume ametabiriwa zaidi katika Biblia akapita Muhammad.
Anaweza kuwa muongo?
Muhammad anaweza kuwa muongo?
Hawezi kuwa muongo.
Muhammad hawezi kuwa muongo sallallahu alaihi wasallam.
Basi hawa walioongoka wanamwamini yeye.
Wale ambao wameona njia ya sawasawa wanamwamini Muhammad. Na ukitaka kujua, angalia na corona.
Mapasta wote waliingia mitini, waliokuwa wakiponya wanafanya miujiza wote kimya, chini ya maji. Imeonyesha ukweli kabisa kwamba ni waongo na ni wakora. Wote waliokuwa wakiponya, hakuna pasta, wote walikuwa wako quarantine, kumaanisha walikuwa wakiwaibia kwa jina la Mungu. Hapa hakuna kitu kingine, sijui mnarudi kanisani kufanya nini? Ehe, ndio
Na atakaye mkata katika makundi ya maadui,
yoyote atakaye mkataa Muhammad katika
basi moto ndio mahali pa miadi yao.
Watu wataingia motoni ukimkataa Muhammad jikoni. Ehe.
Kuna sema, kwa hiyo Biblia sijui mahali inasema, okay, sijui Biblia sana, lakini kwa hiyo Biblia kuna mahali imesema hatutafika kwa Mungu before tupitie kwa Yesu.
Kabisa iko.
Haya.
Hiyo ni Yohana 14:6.
Na mbona hajasema?
Inasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima.
Na mbona hajasema Mohammed before tufike kwa Mungu, mbona tusipitie kwa Mohammed?
Mtu haji kwa Baba. Unajua Yesu aliposema hivyo, wakati ule ulikuwa wakati wake, na waliokuwa wakipitia pale sio mimi na wewe. Wanaopitia kwa Yesu ni nani? Shika 15:24 Mathayo.
15:24 Mathayo.
Yesu tatoe hivi wa Kenya. Wa Kenya Yesu hajui, hana habari na sisi. Sikiliza. Ndio hao, sikiliza hapo boss.
Umesema?
Naona kameshika kweli.
Ni kweli.
Ambavyo 24 24 24.
Haya, sikiliza sasa nikushikishie vizuri na Biblia. 15:24 Mathayo.
15:24.
Sisi tunawapatia injili ya kweli. Ukitaka kufuata unafuata, kama hutaki potelea habari. Mambo ya dini na imani hailazimishanagwi.
Akajibu akasema,
Yesu anajibu anasema, mimi Yesu sikutumwa wa wapi?
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Unasikia, kumbe Yesu ametumwa wapi?
Kwa nyumba ya Israeli. Oh.
Na wewe ni wapi?
Si ni wa Israeli bado?
Hata ni Israeli.
Hakukuwa Kenya, hakukuwa countries, hakukuwa kulikuwa the whole country.
Nani? Muhammad.
Kenya. Muhammad, sababu unasema Yesu ajui wa Kenya. Muhammad anajua wa Kenya, hakuzaliwa Kenya.
Ameuliza swali nzito kabisa. Anauliza Yesu Muhammad alikuwa Mkenya. Sikiliza vitu sasa. 757 Qur'ani. Yaani Muhammad anajua paka Mturukana yule yuko kule Lodwar.
750.
Sikiliza maneno.
Israeli.
Subiri kwanza tujibu hii.
Moja moja.
757.
Sema ewe Nabii Muhammad,
Nabii Muhammad anaambiwa sema, ewe Nabii Muhammad, enyi watu, inywe ado.
enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Kwa nini? Kumbe Muhammad hakubagua kama Yesu. Yesu amesema ni kwa Israeli, Muhammad ni kwa watu wote. Sasa ndio tunafuata. Muhammad ameenda mpaka kwa, ndio hata ukienda Lodwar unasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar. Watu
Muhammad ni nani?
Huyu pia naye anataka kujua Muhammad ni nani. Msomaji, tuweke sawa, tujulishe Muhammad ni nani.
Na mwalimu,
Qur'ani gapi? 40 na gapi?
42 ama
Muhammad ni nani? Ameuliza 6 kama sikosei.
41. 41:6.
41:6.
Inasema
Hakuna mtoto ya Mungu hapa. Usidanganyane, tusidanganyane. Tuambiane ukweli.
Wewe ni wa nani?
Mimi ni wa baba yangu. Mimi subiri nikujibu sasa. Tunaposema hakuna watoto wa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu na unapanda bodaboda. Mtoto wa Mungu na unanunua sukuma. Mtoto wa Mungu unaenda hatujasema kukula sukuma ni makosa, lakini kama ni mtoto ya Mungu ungekuwa kuna kitu unanunua, maana mali yote ni ya baba yako. Huyu aliuliza Muhammad nani?
Muhammad ni nani?
40 na nini? 41:6.
Imekuwa ni nini ile hiyo?
Milele.
41:6.
Ndio.
We are in the fourth generation, whereas kulikuwa na generation ya kwanza na ya pili na ya tatu.
Amina. Na ya pili na ya tatu.
Hii ni fourth. Ya kwanza Jesus alikuwa na provide mpaka mana kwa watu wake, si ndio? Tukaenda ya pili akaanza
Kama vile najua zamani watu walikuwa uchi. Hawajuani.
hawakuwa wanajua
Watu wakasoma wakajuana.
6 aliuliza Muhammad ni nani?
Anasema bila shaka mimi ni mtu kama nyinyi.
Muhammad ni mtu kama sisi. Ehe.
Ninaletea wahi inafunuliwa kwangu
Ninaletea ufunuo inafunuliwa kwangu ya kwamba Mungu wenu Kumbe Muhammad ni mtume, kaletea ufunuo kwamba Mungu wetu ni Mungu mmoja tu.
ya kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Ninaposema kwamba hakuna mtoto ya Mungu hapa, imagine mtoto wa Uhuru Kenyatta atakaa wapi? State House. Maana tena atapata kila kitu mpaka security. Wewe mtoto wa Mungu unatembea na mguu tupu huku unatembea huku. Ungekuwa mtoto wa Mungu ungeishi mbinguni. Mwana wa Ngai na nĩ ũraga kĩndũ gĩa kũrĩa. Mwana wa Ngai na no nginya ũthiĩ ũkahaco. Mtoto ya Mungu na unahaso. Na Mungu ndiye ameoni kila kitu. Naam.
Unajua tunaambiangwa kwa hiyo Biblia lazima dhamana mzuri inapitishwa kwa moto.
Ndio.
Sasa si ati kusema tukikula sukuma yes, Mungu anatupitisha kwa hiyo ndio tufike mahali anataka. Si ati tunakimbilia maisha na sisi tumejifikisha hapo.
Sasa wewe mtoto ya Mungu na unapata shida.
Hata kama nimepitia shida, niko na uhai, yes, siwezi dunia.
Mtoto ya Mungu unalipa kodi ya nyumba. Unalipa kodi ya nyumba na huku kwa dunia nzima ni ya baba yako.
Na kwa hiyo Biblia, nyamaza nikwambie, Biblia, kwa hiyo Biblia bado kunasemekana kwa hii dunia.
Kwani Waislamu walipe nyumba?
Sisi si watoto wa Mungu.
Kwa nini unakaa na Mungu?
Nyamaza.
Mtoto ya Mungu aje na unalipa
Kuna venye kwa hii ulimwengu kuna wenye ujipenda, kutakuwa na wenye kujipenda.
Sasa hata kama wanapenda Muhammad, nyumba na Mungu ni unajua nyumba Mungu alitupatia uwezo wa kuumba, si ndio?
So watachukua dunia ni kama ni yao, lakini mwenye kumwogopa Mungu ni ataona uzima wa
Tunatengeneza manyumba tujisaidie nayo. Kwa hivyo hiyo nyumba si ya Mungu, ni ya
kabisa, hiyo hatukatai.
milele.
watoto wake.
Na sasa sisi sote ni watoto wa Mungu.
Acha nikuulize.
Mwana wa Ngai Yohana.
Mwana wa Ngai hatirĩ handũ ũngĩonekana ati
Akiobey
Ati huyu ni mtoto ya Mungu. Mwana wa Ngai na ni ũrareha renti.
ameumbwa na huyo ni baba yetu.
rent ti ya Ngai, nyũmba nĩ ya mwene nyũmba.
Reti ya Ngai lazima.
Aya, koguo gũkũ ti kwa Ngai.
Gũkũ kĩrĩa Ngai atũhete
Gũkũ nĩ kwa Ngai, nĩ Ngai wombire.
Ũrakĩrĩha nĩkĩ na nĩ kwa Ngai nĩ gwa
burĩ rĩ,
Nyamaza nikwambie.
thoguo?
kĩrĩa Ngai atũhete burĩ rĩ, nĩ ũtũũro na muoyo.
Mbona Mungu akaeka Adam na Eve kwa garden?
Hakuna mtu anakulipisha hewa, hakuna mtu anakulipisha uhai.
Kwa nini Adam na Eve waliwekwa kwa garden ya nini?
Juu ni ya Mungu. Nyumba ni Mungu alitupea ujuzi tuunde.
Msomaji, kwanza tuangalie kama Mungu anazaa. 601, alafu turudi hapa nyuma kidogo.
Tuondokee biashara, tuondokee.
601 Qur'ani. 601 Qur'ani. Tuangalie kama Mungu anazaa.
601.
Soma hiyo, soma.
Pena bachoni barumire.
Tunawaambia mkuwe Waislamu.
Hatuwezi.
Eh?
Hatuwezi.
Ukienda Ingo kule, mnapeleka Uislamu.
Hatuwezi. Mimi hata kwetu Western hakunanga msikiti. Sasa tutaenda wapi?
Hiyo umedanganya. Umedanganya. Ukienda Vihiga kuna misikiti mingi sana.
Huko si kwetu.
Kwenyu ni wapi?
Ah, wewe tusema endelea.
Sisi ni wana wa Mungu, sisi ni wana wa
Wewe taja nyumbani.
Na hakuna siku nitaibatilika.
Mungu.
Mtoto ya Mungu alafu hebu soma andiko.
Mbona msemile lisibomolewe mwana?
601.
Naam.
Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Ehe.
Inamkinikaje awe na mwana hali hana mke?
Ehe. Yeye Mungu ndiye ameumba mbingu na ardhi. Haiwezekani akuwe na mtoto hali hana mke. Ehe. Naye ndiye kaumba kila kitu, sio baadhi yake kavizaa. Mungu hazai, hazaliwi. Mungu ni muumbaji.
Hatujakataa.
Na ndio nyinyi ndio mnatuua na corona kusema Mungu ana mtoto.
Wacha. Na mbona nyinyi hamjaomba hiyo corona iishe kama sisi ndio tunawaua?
Iko njia ni kuisha inaisha.
Inaisha kwa kulijua hata inaisha.
Siko njia ni kisha.
Wakati inaenda kupunguka Mungu ametenda maajabu ndio umeanza kusema inaisha. Mbona mkukuja wakati ilianza?
Mungu alipoumba Adam na
Mimi nilikuwa natembea hata wakati iko huku kote.
Ulikuwa unatembea wapi? Kwa nini hukufika huku?
Nilikuwa hapa Githurai.
Mungu alipoumba Adam na Eve aliwaambia yani waende waendeleze uzazi, unaona? So sisi ni kizazi cha Adam na Eve.
Kabisa.
Na kwa sababu Adam na Eve walikuwa watoto wa Mungu.
Kabisa. Kwa hivyo wewe ni mtoto wa Adam.
Hapana. Mimi ni mtoto wa Mungu kwa sababu mimi ni mzazi wa Abraham, unaona?
Maandiko gani ndani ya Biblia? Ndani ya Biblia wapi nasema wewe ni mtoto wa Mungu?
Najua, lakini mimi sitakuwa mzaliwa.
Unaona saa hii madam, hebu nikupatie mfano mzuri. Angalia nikupatie mfano mzuri. Mimi ni mtoto wa baba na mama.
Kitambulisho changu naitwa Saidi Abdi Mwirigi. Baba yangu ni Mwirigi. Wewe baba yako ni Mungu.
Wewe kitambulisho chako kimeandikwa
Kitambulisho kimeandikwaje? Joyce Mungu.
Mungu, no. Mungu ni babangu wa kiroho, yes. Niko na baba wa duniani wa kimwili, yes, but bado niko na babangu wa
Sasa wacha wewe, hata Yesu hakuwa mwana wa Mungu. 10:45 kitabu cha Marko.
10:45.
Wacha wewe, Yesu si mwana wa Mungu. Alafu hakuna mahala kitambulisho yako inasema unaitwa nani? Taja jina moja tu.
Naitwa Nancy.
Nancy. Kitambulisho yako imeandikwa Nancy Mungu. Umeandikwa Nancy nani?
Lazima hiyo jina niseme Ingo.
Ingo ni sawa, si
Ingo ni sawa, hata mimi Ingo naitwa Mulamwa.
Ati Mulamwa.
Ingo naitwa Mulamwa mimi.
Nancy Wafula.
Sasa unataka kutuambia Wafula ni Mungu?
Hapana.
Kumbe ungekuwa wewe ni mtoto ya Mungu ungeitwa Nancy Mungu. Lakini sasa unaitwa Nancy Wafula.
Mimi ni mtoto wa Mungu. Mungu
Soma andiko 10:45.
10:45.
Naam.
10:45.
Ndio.
Kwa maana mwana wa Adamu na hakuja kutumika bali kutumika. Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa bali kutumika.
Kumbe Yesu anasema mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa bali kutumika. Huyu mwana wa Adamu ni nani?
Si Yesu.
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Hapo. Unaona? So unakataa kitu ambayo iko wazi. Hivi mama, ungependa kuwa Muislamu? Kwa nini unachukia kuwa Muislamu?
Hey, juu mimi siamini.
Na unaenda kanisa? Unaenda kanisa gani?
PG.
Yesu alienda PAG? Unaona sasa wewe na Yesu unampenda? Yesu anasema katika Mathayo 11:29, mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Unaamini hivyo?
Samahani, rudia.
Yesu anasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Unaamini? Mpaka ufuate Yesu ndio upate uzima. Hebu Yesu aliwahi kwenda kanisani? Kanisa gani?
Alienda
Alienda kanisa gani?
Temple.
Temple. Sikiliza 4:16 Luka, alienda hapa Yesu. Luka 4:16.
Luka 4:16.
Mimi nakwambia naitwa Mulamwa huko.
Kaenda Nazareti.
Ndio.
Hapo alipolelewa. Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi ilivyokuwa desturi yake.
ndio kama Kumbe Yesu anaingia katika Hebu muoneshe sinagogi ni nini?
Sinagogi.
Sinagogi ni nini?
Acha aone.
Ndio ilikuwa kanisa.
Pole pole tuelewane.
Kupingana, nyamaza, funga mdomo. Mungu hakupingana.
Sinagogi
sio hii hapa. Sinagogi inasema ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Kumbe Yesu anaingia katika wanaoingia msikiti kina nani?
msikiti wa Kina Kristo.
Kina nani wanaingia msikiti?
Hindu, Waislamu.
Kwa hivyo inakuonesha Biblia kwamba Yesu alikuwa ni. Sasa wewe unakataa bure. Wewe unaenda PAG, Yesu anaenda msikitini.
Msikiti ni nini kwanza?
Si ni mahala ya ibada.
Alafu pia PAG hapo ni pahali pa ibada.
Wapi Yesu kaenda PAG? Hatukatai, tunafuata Yesu. Yesu ndiye njia, ukweli na uzima.
Kanisa Msikiti ni mjengo mahali tunaenda kukutania.
Kanisa yako. Kwanza
Andiko.
Kwa sababu Biblia inasema mahali mkutanapo wawili watatu, sauti yenu nitafanya nini?
Andiko.
Nitaisikia.
Sijaona.
Basi inasema Yesu alienda msikitini. Siseme
Ndio hii. Kwani sinagogi ni nini?
Itaje tu msikitini. Different.
Ndio hii.
Sinagogi ilikuwa kanisa
Kwani wale wameandika Biblia
Nauliza hivi.
Na Roho wa Mungu.
Nauliza mimi nimeandika hii Biblia.
Nataka isema msikitini, sema
Hebu muoneshe. Unajua hii Biblia nimenunua Meru. Mimi sijaandika Biblia. Jameni, sisi Waislamu tumekuta Biblia imeandikwa. Walioandika wameongozwa na Roho Mtakatifu. Wanatuambia sinagogi ni nini?
Ati ni kanisa.
Soma Marko 16 fungu la kwanza.
Iko wapi?
Hii hapa. Hii nimechora mstari.
Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Kumbe Yesu anaingia wapi?
Hapana, hiyo
Ameelewa paka amekuja uso huko. Hatunasemaje?
Mark 16 fungu la kwanza inasema nini?
Marko 16:1 anauliza inasema nini? Na ukitaka kusilimu useme tukusilimishe upate uzima. Ukifa Mkristo jikoni. Mimi nawaambia ukweli.
Sema ukweli tu.
Ndio andiko la
Mkuu wa Waislamu sasa kanisa mtaenda nini na mapasta wako quarantine? Waliokuwa wakifanya miujiza wanaponya wote wametoroka. Kuja ni kwa Uislamu.
Hata Sabato ilipokwisha kupita, Maria Magdalene, Maria mama Yakobo, Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini, jua lilipoanza kuchomoza.
Ndio hiyo imesomwa.
Inasema inamaanisha nini hapo?
Hii ina maana, hii kwanza hata ina maana.
Haina maana nini? Haina maana nini?
Unajua kwa nini nimesema haina maana? Rudia tena. Hebu sikilizeni, tusiwe wepesi wa kupiga kelele. Sikiliza, nimesema haina maana na najibu kwa nini haina maana. Sasa subiri isomwe.
Hata Sabato ilipokwisha kupita, Maria Magdalene, Maria mama Yakobo, Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka.
Ndio. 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 Hapa tunaambiwa asubuhi alfajiri kuna wanawake watatu walikwenda kaburini wakiwa na manukato waende kumpaka nani?
Baada ya kutoka wapi?
Subiri, waende wakampake nani?
Yesu.
Yesu manukato, si ndio? Kwa nini nimesema haina maana? Sasa twende, hii ni Marko, twende Mathayo 28:1.
Hiyo hiyo kisa.
Hiyo hiyo kisa ndio ujue kwa nini nimesema haina maana. Subiri kidogo.
28:1.
Umesikia hiyo, walikuwa wanawake watatu wanaenda kaburini. Sikiliza hii.
Hata Sabato ilipokwisha ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene, Mariamu wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Ndio. Kugali giza kwa mujibu wa kitabu cha Mathayo walienda wanawake wangapi? Marko tuliona walienda wanawake wangapi? Sasa tusikilize Yohana, ndio ujue haina maana. Yohana 20:1.
Yohana 20:1.
Sasa wewe mwenye roho utakuja kutufundisha. Haya, sikiliza sasa Yohana 20:1.
Hata siku ya kwanza, hata siku ya kwanza ya juma,
Sikiliza sasa. Hata siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalene
Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri. Alikwenda kaburini alfajiri.
Kwa hivyo kwa mujibu wa Mathayo mwanamke gapi?
Moja.
Sasa tutaamini gani ndio iwe na maana? Haina maana yoyote. Moja inasema mwanamke moja, nyingine inasema walikuwa watatu, nyingine walikuwa wawili. Tutaamini gani? Hiyo kesi yako tumetupilia mbali kwa kukosa ushahidi.
Kwa sababu mmefuata Muhammad ambaye mwenye amepotea.
Naam, habari gani?
Nilikuwa na swali kando, nilikuwa nauliza imani yenyu ni ya msikitini, si ndio? Ni ya Kiislamu, si ndio? Hiyo ni ya Kiislamu. Mbona mnashika imani mbili ya Biblia ya Kikristo na ya Kiislamu?
Sisi hatushiki imani mbili tu.
Washika imani mbili.
Sisi hatushiki imani mbili.
Ungeshika imani moja, ungeweka hii kando, unifunze na hii nikuelewe.
Kwa nini hii si hakuna mahala imeandikwa Biblia ni ya Wakristo? Na ukithibitisha Biblia ni ya Wakristo, mimi naenda Hii
Imani yako yuko hapa. Pole pole kidogo, pole pole, nielewe vizuri. Imani yako hayuko hapa. Hayuko hapa. Na hiyo ndio maana una kitabu hiki chako. Hiki ndio unafunzwa. Hapana, imani yangu iko kwa hiki na wafafanulia kidogo. Imani yangu iko kwa hiki, si ndio? Na ndipo sasa nikajipata nikibeba hiki. Mbona mnachanganya imani, watumikia hiki na watumikia hiki?
Unajua mhubiri Mhubiri anasema mimi nimejua haki kwa kulinganisha hili na lile.
wajichanganya we mwenyewe.
So lazima ulinganishe zote mbili ili ujue ukweli uko wapi.
Lazima ufuate imani ambayo iko ndani yako.
Umesema hii ni imani yako ya Kikristo. So Ukristo wako umejaa hapa yote.
Naam.
Yaani kudhibitisha dini yako ya Ukristo iko hapa ndani. Ni kweli ama ni urongo?
Hii ndio mwongozo wangu.
Ningependa tu andiko moja tu nisaidie na mimi. Wacha nimalize.
Wacha amalize.
Wacha nimalize. Unisaidie andiko moja tu inazungumzia Ukristo.
Itaja Ukristo.
Patie guarantee na Na kufuata.
Hii ndio imani yangu. Na mimi mwongozo wangu si nikupatie andiko lipi liko ndani yangu linanisimamia, lakini nilikuwa nataka udhibitishe mbona unasimamia hapa na hapa ilhali hii ndio ya Uislamu na imani yako ni ya Kiislamu.
Subiri Saidi. Unajua anang'ang'ana imani yangu. Hata muhindi akija hapa atasema imani yangu naamini ng'ombe ni Mungu. Imani tuache kanisani. Hapa ameelewa, amekwenda. Kuna mtu ana swali ama angependa kuwa Muislamu?
Mimi na haki.
Kuna dada hapa.
Simama na hii, unifunze hiyo nijue. Wacha kunifunza hii ambayo nishafunzwa.
Hapa hii haujui pia.
Kama waijua, hebu ngoja Ile andiko ya Timotheo.
Atoe neno Ukristo hapa.
Sifungui.
Kichwa, funika
Timotheo Wakorintho wa kwanza 11:5.
5:1 ama 11:5. Wakorintho wa kwanza. Wacha tuone kama unafuata hii. Wakorintho wa kwanza
11:5.
Imani yako iko pale.
Sawa, yako Wacha niangalie.
Kwa hivyo hii wachana nayo. Fuata hii imani yako ambayo unaamini.
5. Inasema hivi.
Hii ine.
Hii hapa.
Ine.
Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa chake yuaibisha kichwa chake. Bwana, hujafunika kichwa.
Na unafuata hii.
Nimefunika na nywele, nywele ndio cover yangu.
Amepatikana.
Hata Yesu alipiga watu kanisani kwa sababu ya kutoamini.
Ndio.
Hawakutofautisha kanisa ni mahali pa kufanyia biashara na kanisa ni mahali pa kuabudu. Sasa alitumia imani mbili, kiboko na kuwahubiria ndio wapate andiko. Kwa hivyo Wakristo ni lazima watumiwe vitabu mbili ndio wapate tofauti kujua ukweli ni nini.
Naam.
Nyinyi wadugu wenzangu Waislamu, si ndio?
Ndio.
Lakini swali niko nao ni ya kwamba mimi ni Mkristo.
Ndio.
Na njia moja ya kuamini njia ya Kristo ni kwa sababu Kristo alikufa na akafufuka.
Yes,
Na tunajuanga kuna baada ya maisha haya kutoka hapa. Lakini Muislamu anajua akifa mwisho wake umefika hapa. Ama kuna ingine
Hakuna kitu kama hiyo. Muislamu ajui hivyo. Muislamu anajua kuna maisha baada ya kufa. Twende Qur'ani sura ya ngapi? Twende Qur'ani, hebu nisomee kwanza 43:67.
40
Na 3:67.
43:60.
Sio Muislamu amini akifa amekufa imeisha, hiyo hakuna. Ukifa kwanza kuna Sikiliza andiko.
Kama hujaamini Kristo, yako inafika mwisho.
Marafiki siku hiyo watakuwa maadui wao kwa wao.
Marafiki siku ya kiyama, sisi tunaamini kuna kiyama, watakuwa maadui wao kwa wao.
Kwani walikuwa wakisaidiana katika maasi,
Kwani hao marafiki walikuwa wakisaidiana, ni wale marafiki wa kununuliana pombe, kuvuta bangi pamoja.
na sasa wanajuta.
Siku ya kiyama watajuta.
Ila wale marafiki waliokuwa wacha Mungu,
Isipokuwa wale ambao walikuwa wacha Mungu, hawa hawatajuta.
enyi waja wangu mlio wazuri,
Wataambiwa na Mungu, enyi waja wangu walio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili,
Waja wa Mwenyezi Mungu ambao waliamini aya za Mungu na walikuwa sio Waislamu tu kamili, wanafuata sheria ya Mungu.
ingieni bustanini peponi,
Ingieni bustanini peponi, yani paradise.
nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Nyinyi kumbe tunaamini kuna malipo ya kule mbinguni.
Hapa duniani bado.
Kabla ya hapa duniani. Ukifa kuna maisha baada ya kufa. Na hiyo ni 23:100 Qur'ani. Kwanza kaburini kuna adhabu. Ndio Waswahili wanasema adhabu ya kaburi haijuae maiti. Yaani kaburini pale kuna watu wanapata adhabu.
Kuna mama kuna swali hapa.
Wacha kwanza tusome hii 23:100 alafu tuende kwa mama. Anza 99.
Mnasoma ni gani hiyo kitabu?
Hata yanapomfikia mmoja wao mauti husema,
Hata yanapofikia mmoja wao mauti husema,
Mola wangu nirudishe ulimwenguni ili nifanye mema sasa badala ya yale niliyoyaacha.
ndio, ndio,
Hujibiwa na malaika akaambiwa, hapana, hakika hii ni neno tu analolisema yeye aliye muovu anapofikiwa na mauti, Na mbele yao kuna maisha ya baada ya kufa,
ndio. Unasikia Qur'ani inasema na mbele yao kuna maisha baada ya kufa, ya taabu kwa wabaya
ya taabu kwa wabaya na ya raha kwa wazuri.
Umeona? Kumbe kuna maisha baada ya nini?
Biblia husema
Ya kifo.
Tuseme ile
So tunaamini hiyo.
Ndugu yangu, nani aliandika hiyo maandiko?
Huyo Huyu anauliza nani ameandika hiyo maandiko 80:11 Qur'ani.
Nani aliandika?
Yaani Qur'ani wazungu wanaita a talking book, ukihoji na kujibu. Leo nikikuuliza wapi Ukristo katika Biblia, hakuna mtu anaweza toa neno Ukristo hapa. Na ukitoa na kupatia 10,000.
Hakuna hata mmoja.
10K na kutumia. Ukitoa neno Ukristo hapa na kupatia 10K.
Na wale wakati kama Yesu.
Neno Ukristo.
Liko.
Hata
Soma hiyo kwanza.
Nyinyi mnasoma Qur'an na sisi tunasoma Biblia. Kwa hivyo hakuna kwa Biblia hakuna
Soma hapo kwanza.
Aya.
Kiislamu hapo na sisi kwetu. Kwetu ni Kristo na nyinyi Kiislamu.
Ngoja.
Hakuna
Hebu tuonyeshe.
Soma hapo kwanza.
Sivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha.
Kuna huyu ameuliza, subiri. Huyu ameuliza nani aliandika haya maandishi? Ndio najibu mmoja mmoja.
Sivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha, mawaidha.
Sio vile unafikiria, hii Qur'ani ni nasaha tena ni mawaidha.
Basi kila apendaye atawaidhika,
Ukipenda Qur'ani utapata mawaidha.
asiyetaka basi muache iliye mbali.
Kama hutaki Qur'ani potelea mbali, hailazimishi mambo ya dini.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa,
Mawaidha haya, hii Qur'ani imetoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa.
zilizotukuzwa,
Ndio huwezi ona hata pisi ya Qur'ani boleani, lakini ya Biblia utaokota hata Biblia kwa bolea.
zilizotukuzwa, zilizotakaswa,
Zilizotukuzwa tena zilizotangazwa.
zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu,
Qur'ani imetoka na malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu,
watukufu wa cha Mungu.
tena ni watukufu wa cha Mungu. Mama, narudi kwako, naona uko kidogo umepandisha roho kidogo, uko na maneno. Mimi narudi kwako.
Haya, mimi nakwambia, hebu nyamazeni niongee sasa.
Tulia, ni moja moja.
Tofauti ya Mkristo na Muislamu ilikuja wakati wa Ismaili na Isaka. Hapo ndipo chanzo cha Mkristo. Ismaili alikuwa wa Hagari, alikuwa mfanyikazi wa Abraham. Abraham alikuwa anaongea na Mungu, the father of faith. Sasa na yeye benye aliona amekawia, bibi yake akamwambia arara na ama wazini na Hagari, akapata mtoto anaitwa Ismaili.
Kwa andiko gani?
Kwa andiko gani? Hiyo ndio ukweli, acha kutuambia. Acha kuchocha. Tunajua. Sasa Ismaili, wakati Mungu akaambia Abraham, umezini lakini mtoto wa ahadi bado sijakupa, na nitakupa mtoto wa ahadi na bibi yako Sarai.
Subhanallah.
Sasa wacha nikwambie, sasa Ismaili walitoka na mama yake Hagari walipozaliwa kijana Isaac, kijana wa ahadi. Wakaondoka wakaenda na Ismaili. Hagari ndiye alikuwa ameenda jangwani. Akaenda jangwani akalilia Mungu, sababu ile damu ilikuwa ya Abraham, akachipuliwa maji wakakunywa. Hao ndio uzao wa Hagari, ndio uzao wa Islamu. Kwa hivyo kutoka hapo sisi tukaenda
Iko katika Genesis.
Iko Genesis. Wacha nimalize. Niko sawa.
Sawa.
Hata kuna corona, acha nikwambie. Sasa wacha nikuelezee vizuri.
Toa mask.
Wacha nikwambie. Kutoka hapo sisi tukaendelea na uzao wa Isaac. Isaac akaenda kwa Laban, akapewa wanawake wawili, ndio kakuja ikakuwa Rachel na Raya. Sisi tukazaliwa kwa uzao wa Yakobo, ndio alibadilishwa jina akaitwa Israeli. Sisi tukaendelea na hiyo uzao, tukiendelea na hiyo uzao na nyinyi mkaendelea na uzao wa nani? Wa Ismaili. Bado Ismaili. Sasa nyinyi mkaishi pande ya juu, Ismaili ndiye anavanga nini? Hii kofia, vilemba hizi. Na sisi hatuvai. Hebu niwamalizie. Kutoka hapo Jacobo alipata watoto 12. Wakaenda wakauza Yusufu. Wakiuza Yusufu ndio naye wakaenda wakawa 12 tribes of Israel. Sasa sisi ni uzao wa Yakobo, nyinyi ni uzao wa Ismaeli. Kwa hivyo lakini Mungu wetu ni mmoja.
Ni mmoja.
Kuamini kwenyu venye mnaamini. Mambo
Tunapitia kwa Yesu, nyinyi mnapitia kwa nani?
Wacha nikwambie, nyinyi mnaamini Muhammad juu nyinyi hamkuzaa kwa uzao wa Kristo, Yesu Kristo, na sisi tunaamini Yesu Kristo juu tuko kwa uzao wa Yesu Kristo.
Nadhani nyote mmesikiza mama.
Kwa hivyo mimi sisikilizi mambo ya Koran, mimi husoma Biblia.
Haya, tutasoma Biblia.
Asante.
Usiende, usitoroke mama. Mama usitoroke. Sasa sikilizeni, huyu mama ni muogo. Huyo mama ni muogo. Amesema Ibrahimu alizini. Msomaji, hebu nisomee Mwanzo 16:1. Ibrahimu ni nabii wa Mungu na hawezi kuzini. Mungu anasema atambariki atakayebariki Ibrahimu na atamlaani atakayelaani Ibrahimu. Huyo mama amemlaani Ibrahimu, amesema Ibrahimu alizini. Kwa hivyo huyo mama ako na laana, amelaaniwa na Mungu. Sikiliza andiko.
Basi Sarai mkewe Abrahamu
Basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana.
hakumzalia mwana, na alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri.
Ndio.
Sarai akamwambia Abraham, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye.
Ndio. Ndio. Ndio.
Abrahamu akasikiliza sauti ya Sarai.
Ndio.
Sarai mke Abrahamu akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake.
Ndio.
Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanani miaka Akampa Abrahamu mumewe awe mkewe.
Unaona, kumbe alipeanwa Hajiri na Sara, akapewa Ibrahimu, sio awe malaya, awe mke wake.
Mke wake.
Sasa utazini na mke wako? Yaani huyo mama nimekuambia kona laana, kwa sababu already amepeanwa, sasa sio malaya, amepeanwa awe mke wake. Tena akasema kwamba baraka ilienda kwa Isaka, si ukweli. Baraka kubwa ni ya Ishmaeli, Mwanzo 17:21.
Mwanzo 17:21.
Yaani watu wanasomaga Biblia nyuma nyuma. Ehe.
Basi agano la 20.
20. Ehe.
Na kwa habari ya Ishmaeli nimekusikia,
Na kwa habari ya Ishmaeli nimekusikia, nimembariki,
nimembariki, nitamzidisha nami nitamuongeza sana sana.
nini? Ishmaeli amebarikiwa na akaongezwa sana sana kuliko Isaka. So vitu vingine mtu akiongea mdomo mtupu ataonekana kama mkweli.
Alibarikiwa.
Eh?
Isaka alibarikiwa.
Lakini sio kama Ishmaeli. Ishmaeli alibarikiwa sana sana.
Nani anakuambia si kama
Kwa sababu Ishmaeli amebarikiwa sana sana.
Yakobo alikuwa nani?
Eh?
Yakobo alikuwa nani?
Yakobo alikuwa ni mtoto wa Isaka.
Nakuambia aliitwa jina gani?
Aliitwa Israeli.
Israeli ni nini? Sasa kama sisi ni uzao wa nani alikusema hivyo?
Israeli ni kabila iliyolaaniwa. Oh, Yoshua.
Nani alisema?
Yakobo, Yoshua.
Sasa nani alisema hivyo?
Ni Mungu.
Mungu ndiye anasema.
Soma. Soma Israeli.
Si ni Mungu?
Yoshua gapi? Yoshua gapi?
Yoshua 7:20.
7:12 Yoshua. Israeli yako na laana.
Alila
Sikiliza maandiko sasa.
Ndio hii, sikiliza maandiko.
Aha.
7:12 Bible.
Bible hatusomi Korani, ni Bible hiyo.
Ndiposa wana wa Israeli
Ndiposa wana wa Israeli
hawawezi kusimama mbele za adui zao,
hawawezi kusimama mbele za adui zao.
wakawapa visogo adui zao,
Waisraeli wakawapa visogo adui zao.
kwa sababu wamelaaniwa.
Kumbe Waisraeli wamefanywa nini? Wako na laana.
Wamelaaniwa.
Na wakaabudu. Ni nini?
Wale walitenda dhambi.
Ni dhambi, alafu mtu anaabudu, unasamehewa.
Ukitubu unasamehewa.
Si hata nyinyi kila mtu huwa anatendanga dhambi.
Wewe unaongea vizuri kama Muislamu, unataka usilimu.
Lakini hao wamelaaniwa.
Lakini sasa ndio nawauliza in short tufanye nini? In short tufanye nini? In short tufanye
In short, tufanye nini?
Mkuwa Waislamu.
Kwa nini?
Wale Hadija.
Niache kukuwa Mkristo?
Lazima, yani in short, nyinyi mnatakana mkuwe Waislamu.
Sababu ya
Sasa sisi ni Waisraeli
Sababu kubwa ya kuwa Muislamu ni kwa sababu Yesu alikuwa Muislamu.
Yesu alikuwa
Aje 4:16 Luka.
Hiyo ni gani?
Sikiliza hiyo.
sema Yesu alikuwa Muislamu.
4:16 Luka.
Yesu Muislamu.
na nyinyi hamwezi kuwa Wakristo.
Hii ni Biblia.
Ukiwa Mkristo umepotea bana. Utakuwa umepotea.
Na huko mbinguni
Hauoni hata mapasta wenyu mnaenda kanisani kufanya nini? Miujiza yote ilipotea, iliisha corona ilipokuja.
nikuulize,
Union Version.
Sikiliza hapo.
Pastor, nikuulize, ni watu gani wataenda mbinguni?
Ndio hii hapa.
Ni Waislamu au Wakristo?
Nitakujibu ni Waislamu peke yao, sio maandiko.
Luka 4:16.
Nitakuonesha Waislamu peke yao ndio wanapata uzima.
Yesu akarudi kwa
Sikiliza maandiko.
4:16, akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato Bwana Yesu akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Yesu anaingia katika,
Sasa sinagogi ni Muslim, ni msikiti.
hebu muoneshe kwa Biblia.
Sinagogi ni msikiti.
Hebu muoneshe. Sitaki tuseme.
Msikiti?
Walioandika Biblia wameongozwa na Roho wa Mungu.
Hapana.
Wanatuambia ni nini?
Sinagogi maana yake nini? Hii hapa.
Hebu soma hapo.
Hapana.
Nimechora.
Sinagogi, wacha nikwambie, hiyo ni Biblia lakini sijui imeandikwa na nani. Wacha nikwambie, sinagogi ni pahali Yesu alikuwa ameenda kuabudu.
Inasema ni nini sinagogi hapo?
Msikiti. Msikiti wa Wayahudi.
Sema hata kanisa kama hii inaweza kuwa sinagogi.
Sio kweli. Walioandika Biblia wamesema sinagogi ni nini?
Hapana, hata kanisa kama hii itakuwa sinagogi.
Sinagogi ni nini tuambie?
Muoneshe huyu madam, wewe unafunga haraka kwa nini?
Msomee asikie.
Muoneshe huyo, angalia mwenyewe.
Sitaki kuona, nataka mniambie.
Nataka uniambie.
Sinagogi maana yake ni msikiti.
Soma, soma tu asikie. Wayahudi. Sinagogi msikiti, Yesu alikuwa anaishi anaenda msikiti.
Mbona nashuku hii Bible yenu si mzuri?
Wakati wa Yesu hakuna kanisa. Si uangalie hii Biblia, chukua uangalie.
Iko ni ukweli, ni ukweli naongea.
Si unasikia ni ukweli?
Mimi nikuulize, ni watu gani wataenda mbinguni?
Tutakuwa Waislamu
Takbir!
sisi wote Waislamu.
Amesema tutakuwa Waislamu.
Watu gani wataenda mbinguni? Ni Waislamu.
Watu gani wataenda mbinguni? Waislamu peke yao.
Na hebu nisomee Mathayo 5 mstari wa 8.
Mathayo 5:8, heri wapatanishi kwa kuwa 5:8 Mathayo.
Watu wale wataenda Wataenda mbinguni ni wale ambaye
Wapi?
Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Ndio wenye moyo safi.
Waislamu wana nyoyo safi sana. Tena na upendo. Msomaji, tumuoneshe Waislamu wataenda peponi mbinguni huko. 40 40 Qurani, alafu wewe utoe ndani ya Biblia Mkristo moja anapata uzima. 40 40 Qurani.
Kama Muislamu ama nini? Ataenda ni mbinguni kivyake.
Nyumbani ataenda kivyake, lakini Nyumbani.
Kivyake.
40 40.
Nakwambia mbinguni.
Oh, nimesikia kama nyumbani. Afanye ubaya, Afanye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake,
Sikiliza maandiko. Anayefanya ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake.
Na afanye wema akiwa mwanamume au mwanamke,
Na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke, naye ni Muislamu,
naye ni Muislamu, basi hawataingia peponi,
basi Waislamu wataingia paradiso.
Waruzukie humo bila hisabu.
Nionyeshe mahala Mkristo mmoja naye.
Anasema peponi, anasema peponi.
Eh?
Peponi.
Haujui peponi ni wapi?
Ni kuzimu.
Kuzimu.
Peponi ni?
Kuzimu.
Haya, chukua Biblia tumuulize Yesu. Peponi ni kuzimu? Twende kitabu cha nini? Luka. Luka 23:41.
23:41.
Ati peponi ni wapi?
Peponi, peponi sio kuzimu. Peponi ni ufalme wa mbingu.
Kabisa kabisa, huyu anaelewa kabisa.
Luka ngapi?
Luka 23:41.
23:41.
Luka.
Inasema hivi.
Ndio.
Nao ni haki kwetu sisi kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili.
Sikiliza, Yesu yuko na wale waizi wawili pale msalabani wanazungumza.
Kwa matendo yetu. Huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako.
Yesu anaambiwa na mmoja wa waizi pale msalabani, ewe Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako.
Yesu akawaambia, amin nakuambia leo hivi,
Yesu akawaambia, amin nakuambia leo hivi, wapi?
utakuwa pamoja nami Peponi.
Kumbe ndio hiyo peponi, ndio hiyo paradiso, Ndio hiyo peponi.
Ndio hiyo Si ndio peponi? Peponi. Ndio hapa, kuja kuja.
Rudia tena. Wamekimbia kama kawaida, unapothibitisha ukweli wengi wanatoroka kabisa. Kwa hivyo ni katika nini dawa mitaani, tukiwa Githurai 45 hapa Leli, wakati tunapokamilisha, na pia unaweza kutufuatilia katika mtandao wa YouTube Yusuf Dawa Kenya ama Yusuf Wambugu. Pia kila Jumatatu saa 4 asubuhi mpaka saa 6 unaweza kutufuatilia katika 95.0 Iqra FM hapa Nairobi. Kwa hivyo kila Jumatatu saa 4 asubuhi mpaka saa 6 ya mchana, masaa mawili tuko Iqra FM Nairobi 95.0, na pia siku ya Alhamisi saa 2 usiku mpaka saa 4 unatusikiliza katika Radio Iqra kila siku ya Alhamisi Iqra FM 95.0 hapa Nairobi. Kwa hivyo tunashukuru sana, Mungu awabariki nyote.